Tuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Yesu ndiye anayetuwezesha. Kama sio Yesu hatuwezi lolote. Bwana Yesu apewe sifa. Zaidi ya yote mimi namtumainia Mungu kwa sababu yeye huniwezesha siku zote. Si kwamba ni kwa nguvu zangu, ni kwa sababu ya yeye Yesu Kristo kuniwezesha na hata kunipa kibali cha mimi cha kusimama mbele yenu. Sema amen. Ingelikuwa ni mwanadamu angeliweza, lakini Yesu ameniwezesha. Haleluya. Ni kwa sababu ya nguvu zake. Kuna wengi tulifunga nao, kuna wengi tulikesha nao, lakini kwa sababu ya nguvu zake Bwana anatuwezesha. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna aliye bora zaidi, sote tu sawa machoni pa Mungu. Unapomtumainia Mungu kwa maisha yako, hakuna mahali ambapo Yesu anaweza kukuacha, bali anakuwa kimbilio na msaada wa maisha yako. Unapomwita Yesu kwa jambo lolote, mfalme, yeye hushuka na anajibu mawazo ya moyo wako na kukutendea. Sema amen. Leo ni ibada ya wachungaji, nitaguzia kuhusu huduma ya wachungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Nifungulie katika kitabu cha Zaburi 126, mlango ni mdogo wa kwanza na wa pili, na baada ya pale tutaruka tuende katika kitabu cha Yona 2:2 mstari wa pili tu, utausoma mbili na Mwenyezi Mungu atatubariki mahala pale. Asante. Zaburi 126.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sifa. Huyu ni Daudi alipokuwa katika mambo mengi, akipita katika mambo ya majaribu mengi. Kuna mambo mengi yalinenwa kinyume na maisha yake, lakini mwenyewe alijipa tumaini na moyo ya kwamba hakika Bwana anaenda kuyanena mambo mapya ndani ya moyo wangu na nitajitukuza ndani mwake. Hakika Daudi aliposimama katika neno la Mungu, Bwana aliweza kunena mambo mapya yaliyokuwa ndani ya moyo wake, yale ambayo wengi waliona kwamba Daudi ameanguka, wala Daudi ameshindwa, lakini Mungu alikuwa amemwandaa vizuri Daudi. Mpendwa mtu wa Mungu uliye mahali hapa, huenda ulipokuwa mahali pale duniani, kuna wengi walinena mambo yasiyompendeza Mungu, wengi wakaweza kumshutumu Mungu, wengine wakasema hatungeweza kuokoka. Kuna wale ambao walikucheka, kuna wale mlikuwa nao huenda katika hali ya sherehe, kuna wale ambao mlikuwa nao katika hali ya disco, kuna wale ambao mlikuwa nao katika sherehe za vitu vya aina mbalimbali. Siku ya Jumapili haungeweza kupatikana katika nyumba ya Mungu, kulikuwa na sherehe ya aina tofauti tofauti, lakini leo hii wamekukosa siku ya Jumapili. Wanaangalia yule ndugu, yule dada alikuja akaokoka na akabadilishwa katika damu ya Yesu. Si kana kwamba walifurahia, bali walifedheheshwa. Lakini nakupa moyo mtu wa Mungu, maana ulichagua kitu kilicho zuri. Kama Daudi alivyomkimbilia Bwana, alijua kuna kitu ambapo amemtumainia Mungu na katika Mungu atapata. Bwana Yesu apewe sifa. Aliangalia kule nje atapata mema, aliangalia kule nje hawezi kufurahishwa, lakini alipoona akimkimbilia Bwana atapata neema ya Mungu zaidi. Aliona kwamba katika neema ya Bwana kuna utukufu na baraka mahali pale. Wapendwa, duniani tutamezwa, duniani tutachekelewa, watasema ni kwa nini, ni kwa nini uliokoka? Lakini Mungu alimwandaa Daudi ya kwamba alipotoka kule alimwandaa na kumwachilia neema ya kipekee maishani mwake. Na ndiposa wewe mtumishi wa Mungu ulipokuwa kule duniani kule nje ndani ya madhehebu mengine, huenda ulikuwa una cheo yoyote, walikuchekelea wakati ulipokuja na hata ukaingia katika ibada nyingine tofauti, walikuwa na maybe ulikuwa mshirika, lakini umekuja mahali hapa, Jehova amekuinua ukafika katika kikuu cha ufalme wa Mungu ambaye ni uongozi wa ukuhani wa Bwana. Si kana kwamba watafurahia, wataona ni kwa nini, ni kwa nini, ni kwa nini alienda mahali pale na kainuliwa. Waambia kwamba ni Mungu amefanya hayo, maana Mungu amekuwa na kusudi. Unapotoka katika mavumbini, naye anakuinua juu, anakuwa na jambo njema maishani mwako. Haleluya! Kuna vitu Bwana anatufundisha, kuna vitu Bwana anatunenea, kuna vitu Bwana anatufunulia. Unaposimama katika neno la Mungu, unapolishika neno la Mungu, hawezi kuwa jinsi vile ulivyokuwa uliingia. Lazima kutakuwa na mambo tofauti, yale ambapo Bwana anakunenea, yale ambapo Bwana anakufungulia, Wema, unapata jiko la Mungu linawachilia neema jipya katika maisha yako wewe mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wewe kufanya kazi pasipo kuangalia nyuma, maana Mungu alikutoa mahali pale ulipokuwa pale mavumbini, huenda hukuwa na cheo chochote, lakini Mungu akakutoa mahali pale, amekuweka katika huduma wa Mungu. Ana kusudi na maisha yako, anataka kukupeleka viwango vingine, na wewe usiogope kumtumikia Mungu, juu ya kwamba ni Bwana aliandaa, juu ya kwamba Mungu alifungua. Wewe kusimama na kibali cha Mungu, sema amen. Na ndiposa Daudi alisimama. Bwana Yesu apewe sifa. Haikuwa rahisi kwake, yalikuwa ni mapito na mazito, lakini alijipa moyo tu, alitaka kumtukuza Mungu wake. Akajua kwamba kuna vitu Mungu anataka ndani ya maisha yake na familia yake. Kuna mambo Mungu alitaka kumuinua Daudi katika usemi wa moyo wake, katika usemi wa familia yake, ili kwamba kaonekane mtu mwingine mwenye kufaa machoni pa watu. Kuna mahali ambapo uko unafaa, lakini Mungu akakuona ya kwamba katika labda huduma ule uone kwamba hukufaa mahali pale, lakini Jehova akakuleta mahali hapa katika huduma wa upako, ukaja ukapendezwa na Mungu, ukaja ukachongwa ukafinyangwa, wakaona kwamba unafaa. Basi Mungu akakuinua akasema utatumika ndani ya madhabahu yake. Ni wewe kusonga mbele, mwambie Mungu ya kwamba nataka nikutumikie ndani ya moyo wangu wote, nataka hata malaika wafurahie kule mbinguni ya kwamba ninakutumikia. Nataka hata dunia mzima wajue ya kwamba ninakutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niambie hapo Yoeli 2:2 nasema nini? Not Yoeli, Yona, sorry.
Biblia
Jona, yeah.
Yona 2:2.
Ulimlilia Mungu katika shida zako. Ulimlilia Bwana katika moyo wako. Ukamwambia Bwana, mahali pale utakaponipanda, basi Bwana mimi nitakutumikia Yesu. Ukampa Bwana acha moyo wako. Ukampa Bwana shida zako. Ukamwambia Bwana, ulinitoa ndani ya mateso, basi Bwana umenifanya kitu kingine jipya. Basi Mungu akakuondoa katika vilio, akakuweka mahali hapa mpendwa. Ni wewe kusimama na kazi ya Mungu, ni wewe kusimama na huduma wa Bwana. Usije ukaangalia nyuma kule ulikotoka, usije kuangalia yale ambayo uliyapita kitambo. Wache Yesu atutetee, wache Mwenyezi Mungu atupiganie, wache upiganiwe na Mungu, wache Bwana asimame na wewe, wache uinuliwe na mfalme, maana Yesu ana uwezo ndani ya maisha kila mmoja. Nilitamka na jambo la kwanza, si kana kwamba wote tunaweza, sisi wote hatuwezi lolote, lakini ni kusaidiwa na Baba. Unapokaa ndani yake, naye atakaa ndani yako. Utasaidiwa na Baba, atakufunulia, atakuongoza, atakutendea. Wewe kumtumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme unashindwa, sema Yesu una uwezo. Usiseme unashindwa, sema Yesu una uwezo. Mwambie Mungu, ulimpigania Daudi, na mimi nataka unipiganie. Najua Bwana una uwezo, najua mataifa watasema, lakini Bwana una uwezo. Najua familia wataninena, lakini Bwana una uwezo. Bwana Yesu apewe sifa. Utashindaniwa na Baba. Usije ukaweka moyo wako mgumu kama huyo Yona tu mmoja alipokuwa anatumwa Ninawi, akaweka moyo wake kuwa mgumu. Baada ya Yesu kumuita, baada ya kuitika na kukubali, unapoangalia mahali hapa Daudi akajitolea atafanya kazi ya Mungu. Basi wakati Yesu kukutoa pale nje, ukajikubali utamtumikia Mungu. Wakati leo unatumwa mpendwa, unaanza kuangalia nyuma, unasema mimi sitaweza, ya kwamba mimi sina usemi mbele yangu. Wakati Bwana alipokutoa nje, alikuja akakubadilisha, akakuona unafaa, akakuona wewe ni mtu wa maana. Bwana akaweka maneno mapya ndani ya maisha yako, moyo wako, akakujaza maradufu, akawachilia upako wa Bwana ndani ya maisha yako. Leo unatumwa, Ninawi anatumwa, anaona kwamba hawezi, anaona ni mzito. Kuna huduma umepatiwa na Mungu, kuna jambo umepatiwa na Bwana, lakini unafika mahali unasema mimi siwezi, unasema kwamba mimi moyo wangu ni mzito, ya kwamba sitaenda kutumikia dunia, sitaenda kutumikia mataifa, na kule ni kule Mungu ametutuma ndani ya mbwa mwitu tukawafikie. Lazima Wewe ni Yona unayetumwa na Mungu, unasema mimi siwezi, mimi sifai. Nakwambia meze, hutamezwa na samaki. Bwana Yesu apewe sifa. Utamezwa na dunia. Dunia itakumaliza, dunia itakutema, dunia itakukataa. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali kukataliwa na dunia. Kubali Yesu Kristo akutetee. Unapokubali, unakataa mambo ya Mungu, kumbuka dunia itakumeza. Tuache neno la Mungu, tujitume, tujikubali watumishi wa Mungu, tusiogope, usiwe na shauku ndani mwako. Sema amen. When God say yes, nobody can say no. Say amen. Jiamini ya kwamba ninaweza. Jiamini mtumishi wa Mungu, ninaweza. Jiamini ya kwamba mimi nitatoka, nitaenda. Jiamini, usiangalie hata utumwe. Angalia Bwana aliwacha neno lake njema ndani ya maisha yangu, akanipa upanzi mzuri, akanipa mbegu mzuri. Waliopanda kwenye jiwe hazikuweza kunawiri na kumea, bali ziweza kuoza, lakini waliopanda katika udongo iliweza ikamea. Bwana Yesu apewe sifa. Jiamini mpendwa mtu wa Mungu, jiamini mtumishi wa Mungu, jiamini ya kwamba kuna uwezo, kuna uwezo Bwana amekutia, kuna uwezo Bwana amekuita, kuna uwezo Bwana amekutia mafuta. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri labda pengine wengine wameogopa labda neema ya askofu, sema amen, ama mafuta ya askofu, kwa sababu mtu anaangalia labda ya askofu hata na gari, hata hawezi kunishauri kitu, ataniambia nini? Wacha nikimbilie wenye magari makubwa. Sema amen. Huyu askofu anaweza niambia nini kama tunatoshana na yeye? Hasa naona kwamba tuko tu the same, hakuna kitu naweza mwambia. Basi ile mafuta haiwezi kutumika ndani mwako. Sema amen. Wewe ni Yona ndani ya watu wengine. Haleluya. Tukubali kutumika machoni pa Mungu. Mtu wa Mungu uliye mahali hapa, Mungu amekuita katika neno la upako mahali hapa. Shahidi wakashuhudia, wakaona umeumbiwa. Leo hii unakuwa mtu wa nyuma nyuma. Leo hii hautaki kusonga mbele. Leo hii hautaki kushirika na wenzako. Leo hii hautaki hata kuenda mahali ambapo wenzako wako. Wewe ni Yona. Bwana Yesu asifiwe. Dunia itakutapika, dunia itakumeza. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine anasema wacha nikimbilie neema mwingine. Kumbuka kwamba madhabahu haya yatakudai tu. Hata wale waliotoka walienda miaka zilizoenda watarudi tu katika madhabahu haya. Lazima wapate kile walichokipata mahali hapa. Wasipopokea kile kilicho hapa hawawezi kusonga mbele. Maana Mungu aliwaitanisha katika neema ya upako, na mahali hapa ndio walitambulika kama watumishi wa Mungu. Lazima wengi wao kurejelea mahali hapa. Wale ambao wengi weneze mahali hapa, wengi wao kuja mahali hapa. Bora wakuja tu washika katika madhabahu haya, wapate nguvu ya neema ya mahali hapa. Hili ile walioitanishwa na Mungu. Mpende wewe, una kibali, Yesu amekuwezesha, uko naye siku zote na unakaa mbali na upako wa Mungu. Usije ukatapikwa na dunia, usije ukamezwa na dunia. Fanyeni kazi ya Mungu ambaye Bwana amewachilia ndani yenu. Sema amen. Neno la Mungu ni neno njema. Unapomwangalia Daudi, alimtumikia na akajitolea ndani ya maisha yake. Hakuona ya kwamba hawezi kukaa chini, aliona kwamba atumike. Maana alimkubali Jehova, akaona kwamba mtumike atumike machoni pake. Mtu wa Mungu tumika machoni pa Bwana, maana Mungu anataka uwe barua njema ya kusomeka ndani ya watu wengine. Unapotaka kuwa barua lako isisomeke, unaona matendo yako yawe yale ya kujificha. Tusiache matendo yetu yakawa ni mabaya, yatasoma nyuma yetu mabaya. Heri wewe utumike ndani ya madhabahu, hata ukinani ile jambo liko, kuna yule wawili watashangilia. Wewe kujua Mungu atakurejesha na atakuimarisha zaidi wewe kujua. Wewe usikuwe na uoga kwamba siwezi kutumwa, siwezi nikasonga. Wacha ukaenda ndani ya mbwa mwitu, ndio ujue kwamba neno la Mungu linahitaji wewe ukafike mahali pako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.